Babe,
Naam kipenzi.
nataka tena.
Wow. Tusa.
Be?
Habari ya wewe?
Salama. Shikamoo bosi.
Marahaba. Mnaendeleaje hapa?
Endelea vizuri.
Uzima upo?
Uzima upo.
Nimerudi.
Ah, bosi naomba nimpokee.
Tusa. Are you okay?
Ndiyo, niko sawa.
Tusa. Mimi nimeishi na wewe sasa yapata mwaka mzima na kufahamu vizuri. Mapokezi yako yanaonyesha una wasiwasi.
Bosi alisema nikisema ataniua.
Alisema ukisema atakuwa
Ndiyo.
nani?
Dada.
Mke wangu mimi.
Ndiyo.
Tusa, be free. Sawa? Ondoa wasiwasi, ondoa hofu. Hebu naomba uniambie hicho ambacho alisema ukisema atakuua.
Bosi, naomba bosi, sio kanifukuza kazi bosi.
Nimekaa nawe mwaka mzima. Ondoa hofu. Mimi ndo nakulipa mshahara na hakuna chochote kibaya kitachokukuta, sawa?
Sawa.
Niambie nini kinaendelea?
Yule mkaka ambaye mara zote ukitoka unamwambiaga kwamba awe anatuangalia, anatoka kimapenzi na dada.
Unamaanisha Lizo?
Ndiyo.
Mungu wangu.
Na sio mara
Tusa, una ushahidi?
kaka, sio mara moja, ni mara zote. Na hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi wako ndani.
Sure.
Ndiyo.
Okay. Nihakikishie usalama, sawa? Hakuna baya lote litakukuta, sawa? Huu mchezo niachie mimi. Endelea na usafi.
Lakini wewe mwenyewe si unaona ninavyopambana kumuondoa huyo mtu kwenye maisha yetu, lakini amekuwa king'ang'anizi.
Naelewa. Lakini muda utaongea tu. Unajua tena. Na naamini.
Ila unajua nini? Nakuahidi lazima wewe ndo utakuwa mume wangu.
Acha basi.
Ndio bana, mimi nataka tena.
Huyu mfanyakazi wako huyu.
Tusa, yaani katika siku ambazo sitamani kuvurugwa ni leo, wala sitaki shobo zako, umenielewa? Ah, hivyo najua nitambomoa huyu mimi. Hivi Tusa, umenizoea kiasi hicho, si ndio? Sipendi ujinga Tusa kwenye mambo ya userious. Ah.
Baby. Acha, mimi nakujua. Unajua ni kama vile mtoto tu.
Haki ya Mungu mimi unamuua.
Ndiyo nakuelewa. Acha niende mimi. Nikamwelekeze namna ya kufanya. Sawa?
Haya, poa, nenda.
Niende kwa jaziba basi.
Mchungwa. Bana. Ungemnasa hata makofi mawili.
Relax baby.
Ungemnasa kweli kofi, mimi nakwambia.
Hizo.
Anataka nini babe? Tatizo lako kipenzi changu unamuendekeza, mimi nakwambia kila siku. Ana shida gani sasa?
Kaka, naomba nisamehe. Haki ya Mungu sitorudia tena. Yaani ilikuwa ni shetani ndo amenipitia rafiki yangu. Sitorudia, naomba nisamehe.
Babe. Mbona hujibu wewe naye?
Ndio malipo yangu.
Hapana. Naomba nisamehe
Jamani, kipenzi. Yuko wapi kwanza huyo Tusa mwenyewe?
Ameenda dukani huko ameniaga.
Umeona sasa? Mimi nilikwambia Tusa unamwendekeza wewe. Hajawahi kuwa msikivu, hajawahi kuwa mwelewa. Sikiliza baby. Tusa kila siku nikimpa oda zangu mimi hanielewi. Nimemwambia kabisa leo Tusa, mimi leo niko na bebi wangu ndani, nataka kupumzika, sitaki kero zako. Amekuja kugonga mlango, alafu anachogongea kieleweki. Achana na hilo. Mwezi uliopita nilimwambia Tusa, huyu bwana akija akiwa anakaribia kuondoka tu, kuna kasumu nilimpa, umwekee kwenye juisi yake, muda ule anapoondoka ainywe, ili hata afie huko kwenye gari tutoe ushahidi. Mpaka sasa hivi nampigia huyo bwana, naongea naye na niambia I love you babe. Sasa nakwambiaje, leo mwisho Tusa anamfukuza. Wewe si unamlea? Mimi leo namfukuza na namtafutia skendo yoyote huyo bosi wake anayemlipa mshahara, namtafutia sababu yoyote. Hata nikimwambia kaingiza mwanaume ndani. Nimemchoka. Nini, mbona una wasiwasi?
Mimi nipo sawa.
Twende basi ndani. Huyo ni Tusa, si ndio?
Well done. School. My love. Kwa hiyo Skola, kupenda kote ndo malipo unanilipa. Hivi Skola, nikufanyie nini mke wangu? Nikufanyie mangapi?
Mume wangu.
Mimi nimekukosea nini? Lizo, my best friend.
Naam kaka.
Rafiki yangu wa thamani sana. Rafiki niliyekuthamini, niliyekuamini ili 100%. Nikiamini wewe ni mwangalizi bora, mwangalizi thabiti wa familia yangu. Lakini kumbe wewe ni mwiba. Why unifanyia hivi Rizo? Mimi nakwenda Kongo, nakwenda Zambia, nakwenda Kenya kutafuta familia yangu. Rizo, nimekuwa nikikupa pesa za shukrani kwa kuwa mwangalizi mzuri wa familia yangu, lakini kumbe wewe ndio mtafunaji mkubwa wa familia yangu.
Kaka, samahani sana.
Unakula kuku na mayai yake kweli?
Ni mume wangu. Nani Lizo alikuja kutengeneza nanili kitanda.
Skola, unaongea nini? Unaongea nini ambacho hakieleweki hapa? Mambo yako bayana. Napata uchungu mkubwa ukimwona mwanaume atoa machozi, ni vile anaumia ndani ya moyo wake. Sio kwamba napenda kuyaona haya Skola, ni vile tu nilikuwa nikikuamini. Nimekuwa nikiamini huwezi kufanya upumbavu abadani. Na hicho nachoona hapa, I think kama ni ndoto hivi, sielewi. What is the problem? Kwamba haya ni macho yangu anashuhudia mtu nilikuwa nikimpenda kwa dhati, nimemtolea posa kwao, ndugu jamaa wamekula na kushiba kwenye sherehe yetu. Afu leo unakuja kunisaliti na mtu ambaye vile vile nilikuwa nikimwamini sana. Mtu kama Rizo. Ah. Dunia, dunia, nini unanifanyia dunia? Nini nafanyia? Nini unanifanyia? Nimekosea vitu gani? Skola, unadiriki kutaka kuniua kwa kuniwekea sumu? Nimekusikia unaongea wazi wazi pasipo kupepesa maneno. Ni wazi kabisa Tusa amekuwa na moyo wa huruma, ndio maana kufuata matakwa yako. Isingekuwa ni hivyo, mimi ningekuwa nishapoteza maisha. Okay, anyway. Rizo, you are my best friend.
Ndiyo, naamini.
Na ulikuwa, kwa sasa hivi huwezi kuwa tena rafiki yangu. Hiyo haiondoi. Skola, ulikuwa mke wangu, lakini tena huwezi kuwa mke wangu.
Yaani mume wangu.
For what? Mume wako for which? Mume wako for where? Sasa sikiliza. No discussion.
Tumwache shetani apite kaka, kweli.
Wewe
Tumepitiwa tu.
nisikilize basi. Chagua haya.
Mawili. Nikuachie nyumba mimi niondoke. Aidha nyie mniachie nyumba ninyi muondoke.
Kaka samahani kwanza naomba niongee. Unajua mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana bila kukosana.
No, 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 no. Go direct. Nikuachie nyumba ili au niachie nyumba?
Au kaka ungetuachia tu nyumba hapa.
Kwa mjinga nini? Unasema nikuachie nyumba.
Na?
Wewe mwanaume gani usiokuwa na akili? Nyumba ambayo mwanaume mwenzio kagharamikia. Hujui hata thamani ya bati, hujui thamani ya tofali, hujui gharama yoyote ya hii nyumba, hujui hata gharama ya sofa, unasema nikuachie nyumba mbavu nini? Una akili na matope.
Na?
Sasa sikiliza. Hivyo mlivyovaa, sitaki niwafanye kitu kibaya chochote. Naheshimu sana mahusiano yenu. Skola, ulikuwa mke wangu. From now I can't, siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe. Hivyo ulivyovaa, hivyo hivyo mlivyovaa, mwende mkaanze maisha mapya.
Kaka sama moja.
Get out! 1, 2, get out! Mbavu!